Wakati rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba wameishambulia Iran vibaya mno na kwamba sasa meli zinapaswa kupita katika lango la bahari la Hormuz kwa maana ni peupe, Iran inasema wanaendeleza mashambulizi dhidi ya kambi zote za Marekani Mashariki ya Kati mpaka pale zitakapokwisha, na baada ya hapo mashambulizi yatahamia katika mataifa yanayoifadhili Marekani kutumia ardhi pamoja na ngome zao za kijeshi pamoja na anga. Iran imesema mashambulizi dhidi ya kambi za Marekani katika Mashariki ya Kati itakuwa ni endelevu. Jeshi hilo la Iran limesema mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika kambi za Marekani kote Mashariki ya Kati itakuwa ikiendelea hadi pale ambapo watamaliza kambi zote za Marekani na kwamba Marekani isiwe na kambi hata moja katika Mashariki ya Kati, na huo ndio mpango wa Iran kwa sasa hivi. Iran imesema inaendelea kufanya mashambulizi kila kambi iliyopo Mashariki ya Kati ambayo Marekani wanaitumia. Shirika la habari la IRNA limeripoti kwamba jeshi hilo lilikuwa limeanzisha kile ilichokielezea kama mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya vikosi vya Marekani katika kambi za kijeshi zilizopo Mashariki ya Kati. Kambi ambazo wakati huu zimekuwa zikishambuliwa mno na Iran ni zile zilizopo Kuwait, Qatar, lakini pia kambi za Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Kulingana na shirika la habari la serikali, mashambulizi hayo yamelenga mifumo ya ulinzi na makombora pamoja na mahandaki na makazi ya usaidizi. Jeshi la Iran limelaani kile lilichokiita mashambulizi ya mara kwa mara ya Marekani katika maeneo yao ya kijeshi pamoja na miundombinu ya kiraia na raia nchini Iran, ikieleza kama ukiukwaji mkubwa wa kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa, na kwamba sasa IRGC itaendelea na operesheni ya kulenga kambi za Marekani katika kila nchi iliyopo katika Ghuba, hasa Bahrain pamoja na Kuwait, lakini pia na mataifa mengine kama vile Jordan. Katika awamu ya pili ya kulipiza kisasi, kikosi hicho cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kimesema kimezindua awamu ya pili ya operesheni yake ya kulipiza kisasi dhidi ya Marekani na inalenga vituo vya kijeshi katika mataifa hayo ya Ghuba. Kadhalika, IRGC imesema vikosi vyake vya anga vimeshambulia kituo cha anga cha Sheikh Isa huko Bahrain kwa mara nyingine tena. Kituo hicho kilishambuliwa mnamo siku ya Jumamosi. Jana usiku wa kuamkia leo, Bahrain imeshambuliwa tena katika kituo cha anga cha Marekani cha Sheikh Isa. Lakini pia mashambulizi mengine yamefanyika katika vituo vya matengenezo ya helikopta, hangar inayohifadhi ndege ya P-8 na kituo cha amri cha udhibiti wa ndege zisizokuwa na rubani za Marekani. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran pia vimeripoti kwamba IRGC imelenga kambi mbili za anga huko Kuwait. Madai hayo yanatokea huku kukiwa na mazungumzo yanayoongezeka ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya Marekani katika eneo lote la Ghuba. Hata hivyo, wasiwasi unazidi kuongezeka kwa mataifa ya Ghuba ambayo wananchi wake wanaona kwamba mataifa hayo hakupaswa kuwa na ushirika na Marekani, lakini wa Iran wakiyaonya mataifa hayo kwamba wasiendeleze ushirika na Marekani, kwani wakati huu wa Iran wanachofanya ni kulipa kisasi tu na huenda mashambulizi yao yakaja upande wa kiraia. Wakati mwingine makombora ama ndege zisizokuwa na rubani, licha ya kushambulia tu katika ngome za kijeshi za Marekani zilizopo katika mataifa hayo ya Ghuba, wasiwasi unaibuka kwa raia kwamba huenda mipango ya makombora hayo pamoja na ndege hizo zisizokuwa na rubani zikashambulia katika maeneo ya raia. Lakini kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kimesema target yao kubwa ni ngome za kijeshi za Marekani zilizopo Mashariki ya Kati, lazima ziishe zote na hatimaye mataifa ya Ghuba yalazimike kuachana kabisa na ushirika na Marekani, wasitumiwe na Marekani katika kuishambulia Iran. Ndicho ambacho IRGC inapanga wakati huu. Makombora mengine yamerushwa na yamelenga katika kituo cha anga cha Prince Hassan huko Jordan, ikidaiwa kuwa mashambulizi hayo yalichoma moto vituo vya mafuta na vituo vya kuhifadhi risasi. Katika taarifa nyingine, operesheni ya jeshi la wanamaji katika mlango wa bahari wa Hormuz umelenga meli mbili ambazo zilishutumiwa kupita katika eneo hilo na zimelemazwa, hasa mifumo yake ya ufuatiliaji, na ni kwa sababu zimekiuka sheria za urambazaji na kuwa tishio kwa usalama baharini. IRGC iliongeza kuwa shughuli zake za kulipa kisasi zinaendelea huku maelezo zaidi na matokeo yakitangazwa katika taarifa zijazo. Endelea kutufuatilia, kazi yetu ni kukujuza kile ambacho kinajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.